Masista waheshimiwa Maria Regina na Selina Mwalo na familia yake Sister Regina, viongozi wapendwa, masista na makatekista, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tumekusanyika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Ina maana tumepata matunda mapya katika kanisa la Mungu. Tumpe Mungu sifa na shukrani kwa makofi na vigelegele. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa furaha na tuendelee kusali na kuomba baraka yake na neema yake imiminike katika maisha ya hawa ndugu zetu wawili walioweka nadhiri mpya mbele ya Mwenyezi Mungu ili wapate nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo tuweke sala nzito kwa ajili yao na kwa ajili ya familia yao. Vile vile tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya baraka hizi ili tuweze kuwaona watu wengi, wanafunzi wengi, watoto wengi wanajiunga na mito mitakatifu, waweze kuitika kwa wito wake Bwana na waweze kufanya kazi katika shoa. Majitoleo haya makubwa, mtoto wao waliamua kumwachia mikononi mwa Bwana ili aweze kumtumikia yeye. Ni majitoleo makubwa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia hiyo, vile vile kuwaombea ili waweze kuwaombea hawa watoto, huyu mtoto aliyetolewa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo nia hiyo yote tuweke mbele ya Mwenyezi Mungu, tuombe msaada wake zaidi katika maisha yetu ili tuweze kumshukuru yeye kwa mioyo ya dhati. Basi ndugu zangu wapendwa, tusimame tuendelee na ibada yetu. Na muungamia Mungu Mwenyezi kwa matendo na nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kutambua fadhili za wema wako mkuu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho milele na milele.
Paulo kwa Efeso. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na urithi wake aliyoukusudia katika yeye huyo, yaani kwa kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri na mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu. Ndiye aliye arubuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Neno la Bwana.
Andikwa na Yohane. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile nami nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Nimewaambieni mambo haya ili furaha yangu ikae ndani yenu na furaha yenu ikamilike. Hii ndiyo amri yangu, pendaneni. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nyinyi ni rafiki zangu mkifanya ninayowaamuru. Nyinyi siwaiti tena watumishi, maana mtumishi hajui anachofanya bwana wake. Lakini mimi nimewaita nyinyi rafiki, kwa sababu nimewajulisha yote ambayo nimeyasikia kutoka kwa Baba yangu. Nyinyi hamkunichagua mimi, mimi niliwachagueni na kuwatuma mwende mkazae matunda, matunda yadumuyo, naye Baba apate kuwapeni chochote mnachomwomba kwa jina langu. Basi amri yangu kwenu ndiyo hii, pendaneni. Neno la Bwana. Ya kusema kwamba semeni hivyo mliokombolewa na Mwenyezi Mungu. Sote tuliokombolewa na Mwenyezi Mungu leo hii tunajumuika pamoja katika kanisa la Mtakatifu Rita kigango hiki, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ni mwema na fadhili zake zimeonekana kwa kupitia sista wetu mpendwa Regina na mwenzake Sister Selina. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi. Katika Injili ya Luka sura ya 17 tunasoma kuhusu wenye ukoma 10 waliofika kwa Yesu wakiwa na taabu hiyo, lakini Yesu akawaguza akawaponya. Na katika safari yao ya kurudi huko hekaluni kujionyesha kwa makuhani, wakaona wote wamepokea uponyaji, lakini mmoja wao aliamua kurudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alikuwa Msamaria, yule mwenye taifa lingine, hayuko katika taifa la Israeli. Aliamua kurudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani leo hii tuko pamoja na yule Msamaria kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa maana tuna hesabu tunda lake lililotoka katika kigango hiki. Sister Regina kama watoto hawa hawa alipiga magoti hapa hapa kusali na alipokea wito hapa hapa katika kanisa hili, na mahubiri yaliyotoka mimbari hii labda ilimguza, na sakramenti alipokea kutoka hapa hapa na zile zilimguza. Aliamua kwenda kupokea na kuweka nadhiri yake kwamba atamtumikia Mwenyezi Mungu. Ni neema ya pekee kutoka kwa kigango hiki. Tumshukuruni Bwana kama yule Msamaria yule alivyofanya. Hatuwezi kuondoka kama wale tisa. Hatuwezi kuondoka kama watoto, inatosha. Hatuwezi kuondoka kama watu wale tisa walipokea baraka za Mwenyezi Mungu na hawakurudi. Sisi tunarudi kwake kumshukuru yeye. Tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia yake, Mheshimiwa Martin baba yake na mama Esther, ni waliamua kutoa Tunda walilopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Binti huyu Regina waliamua kumpa Mungu, kumtoa yeye kwa ajili ya shamba lake Mwenyezi Mungu. Basi turudi kwa Mwenyezi Mungu leo hii kumshukuru yeye kwa ajili ya familia hiyo. Ni majitoleo makubwa kwa familia moja. Basi ndugu zangu wapendwa, kwa nini tukae bure? Tupige makofi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia hii. Kama yule Msamaria alivyorudi kumshukuru Mungu, sisi tunarudi tena kwa ajili ya kumshukuru sister huyo. Ni yeye ndiye amesema fiat, yaani ndimi mtumishi wako. Asiposema hivyo isingetokea jambo hili la leo. Alisema fiat, yaani ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe kama unavyonena, ulivyonena. Alikubali wito huo na aliamua kufanya malezi, alilelewa na mwishowe akaweka nadhiri yake ya kwanza na kawa sister, na yuko nasi pamoja, yuko nasi leo hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Sister Regina. Makofi yanaendelea kufifia, ina maana mnaendelea kusinzia eti. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, katika somo lile tulilosoma la kwanza, Mtakatifu Paulo kwa kupitia waraka wake wa kwanza wa Thesalonike anatufundisha kwamba furahini. Samahani, hatujasoma hilo, lakini katika waraka wake wa kwanza kwa Thesalonike, Mtakatifu Paulo anatufundisha hivi kwamba furahini daima. Malize. Hamjui? Furahini daima, salini kila wakati, na mshukuruni Bwana kwa kila hali. Naomba nisisitize jambo lile la mwisho, mshukuruni Bwana kwa kila hali. Tuko katika sherehe fulani ya shukrani ya nadhiri zake sister. Vile vile ili sherehe hii iguze maisha yetu sisi pia. Yote tunayopokea ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio jambo la kawaida, sio bure. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani tunastahili kupokea uhai kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Tunastahili? Hapana. Kwani tunastahili kupokea kuvuta pumzi hiyo tunayopewa? Hatustahili. Tunayostahili ni kitu kimoja tu, adhabu ya dhambi zetu ndio tunastahili. Tumsifu Yesu Kristo. Mengine yote tunapokea kama zawadi. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama watu wa kawaida tuliokusanyika hapa pamoja na familia hiyo, pamoja na kigango hiki, pamoja na sister, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Labda tunapitia katika hali nzuri, tumshukuru Mungu. Labda tunapitia katika hali ngumu, tumshukuru Mungu. Labda tunapitia katika hali ya magonjwa, tumshukuru Mungu. Labda tunapitia katika changamoto mbalimbali, tumshukuru Mungu. Mbona mpige makofi kumshukuru Mungu? Nina maneno machache kwa Sister Regina, labda aliyapokea mengi wakati alipoweka nadhiri, lakini kama tunavyoshiriki katika sherehe hiyo, ninaamua au kwa namna moja au nyingine nimeguswa kusema hayo. Sister Regina, hata Sister Selina, mko hapa kumshukuru Mungu. Unaanza na shukrani, ile kumshukuru Mungu. Jambo hilo unaloanza la kumshukuru Mungu, uendelee liwepo katika maisha yako. Utakutana na changamoto mbalimbali katika maisha, hata utayumba yumba katika maisha yako, utakutana na magonjwa, Utakutana na hali mbaya, labda hali ya machozi hata. Katika hali hiyo usisahau kumshukuru. Vile vile utakuwa na furaha tele, utafurahi wakati fulani. Katika hali hiyo pia usisahau kumshukuru Mungu. Naomba ukumbuke kumshukuru Mungu kwa kila hali. Uendelee na yale au jambo hilo unaloanza nalo, shukrani. Uendelee na shukrani katika maisha yako. Maisha yako yajae na shukrani, maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu kwa sababu gani? Ninakumbuka Mtakatifu Clara alisema hivi, nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuniumba. Akiwa anaona mauti mbele yake, alipoona kifo mbele yake, alisali hivi. Naomba sister ukumbuke jambo hilo mpaka mwisho wa maisha yako. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Kuwatuma mkazae matunda, matunda yadumuyo, na Baba wapeni chochote mnachoomba kwa jina langu. Huu uchaguzi tunaposherehekea, tunaweza wachache wamechaguliwa. Kwa hiyo kati ya wengi walioalikwa ni hawa waliochaguliwa kwa namna ya pekee, kwa mikono ya Bwana walichaguliwa na waliteuliwa kwa ajili ya shamba lake, kwa ajili ya utume wake. Na Mungu alichagua kutoka familia yake. Kwa hiyo wanafamilia wa Sister Regina mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo, na ndugu zake mliokusanyika hapa, kumbuka kwamba huyu alikuwa katika familia yenu, lakini kuanzia alipoweka nadhiri na alipochagua maisha hayo, au Mungu alipomchagua yeye, hayupo tena katika familia yenu. Amepata familia mpya, tena familia kubwa, ni familia ya Mungu. Kwa hiyo wanafamilia, hebu niangalie mimi niwaambie kitu. Msimvute nyuma tena. Aende mbele kwa familia yake, familia ya Mungu. Msimvute nyuma tena. Baba na mama, ndugu zake, kumbukeni kile alichochukua Mungu hamwezi kukirudisha. Ni cha Mungu. Hiki chombo ni cha Mungu. Mtapata shida mbalimbali katika familia yenu. Msimpigie, mnamwambia Sister Regina, tunapitia shida 1 2 3, unajua, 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 unajua nini? Kwa nini unamsumbua mtumishi huyo? Naomba sana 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 wanafamilia, kumbukeni, msimwombe mchango wowote. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni mtumishi wa Mungu, sio mali ya familia yenu, ni mali ya shirika, na yote aliyonayo ni ya shirika. Kwa hiyo wanafamilia, kumbukeni, usimsumbue, msimsumbue sister huyu. Mkihitaji msaada wowote, omba msaada wa sala, awaombee. Hiyo tu. Tumsifu Yesu Kristo. Huu ujumbe ufike kwa kila mmoja wenu. Mkiwa mnamwona padri, mkiwa mnamwona sister, mnaona kwamba yeye amevaa vizuri, ana viatu vizuri, ana shela nzuri, ana suruali nzuri. Hawa ni watumishi wa Mungu, wanalishwa na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ile tabia ya kuwaomba mchango tuwapunguze, tupunguze. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, sister, familia ya sister niwakumbushe tena. Kwa hivyo anadhoofisha shirika, vile vile anadhoofisha maisha yako, vile vile anadhoofisha maisha yenu. Kwa hiyo nawaonya msifanye jambo hili kabisa. Nimesikia, nadhani tuko pamoja. Kristo tumaini letu. Leo ni siku ya furaha na siku ya shukrani. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, tunamzawadi na zawadi nyingi, sote tunajiandaa. Lakini zawadi kubwa tunayompa sister, sana sana wanafamilia, sana sana baba na mama, zawadi yenu ni sala zenu. Naomba tukumbuke kuwaimarisha, tukiumia magoti yetu, tukipiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, tuwaimarishe kwa sala. Zawadi Watakazopokea sala zetu. Kwanza leo atapata nafasi ya kushiriki kila siku katika misa. Anashiriki kila siku katika misa. Na wewe je, baba na mama, labda atapangiwa Tabora, atapangiwa nchi nyingine, atapangiwa popote pale anaposali, wewe pia usali katika misa takatifu. Tumia sadaka hiyo ya sala. Hiyo ndo zawadi kubwa kutoka kwako. Zawadi zingine zote inafifia haraka. Ile gifti unayofunga funga leo itafifia kwa siku chache, lakini gifti unayofunga na sala haitafifia, itakuwa mbele. Yesu mwenyewe amesema kama kondoo na watuma kati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo katika hali yoyote ya changamoto, sala zetu imara shimwe. Mungu alimchagua huyu dada au hawa dada. Somo la kwanza kutoka kitabu cha waraka wake wa Mtakatifu Paulo kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 4. Kabla ya kuumbwa ulimwengu alituteua tuwe wake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hawa walichaguliwa wawe wake. Yaani sisi huyu ni wa Kristo, ni wa Mungu. Kumbukeni kwamba nyinyi ni mali ya Kristo, nyinyi ni mali ya Mungu. Kwa hiyo labda baadaye baadaye ukianza kutumia simu, labda ukianza kukutana na watu wengi, labda wengine watakuja na ujumbe wa shetani kusema kwamba labda watasema hivi, wewe ni wangu, kuja kwako labda. Hapo mkumbuke yule kaka kwamba au yule dada kwamba mimi ni mali ya Mungu. Mimi ni mali ya Mungu, ni mali ya Kristo, sio ya mtu yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Na tuendelee kujua umeitwa kwa ajili ya nini? Ili tuwe watakatifu. Ninyi mliitwa na Mwenyezi Mungu muwe mtakatifu mbele yake. Watakatifu mbele yake. Kumbukumbu la Sheria sura ya 14 mstari wa 2 inasema hivi: kwa kuwa nyinyi ni watakatifu wa Mwenyezi Mungu Mungu wenu, Mwenyezi Mungu amewachagua nyinyi kuwa watu wake kati ya watu wote duniani kote. Nyinyi sio watu wa kawaida tena, mlichaguliwa kwa namna ya pekee na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwa watakatifu wake. Jitahidini, jibidishe kufanya matendo mema, matendo matakatifu, kuwa watakatifu wake. Tumewahi kusikia mara nyingi hawa wanasema mapadri labda au ni usemi tunasikia hivi kwamba kuwa sista mzuri ni rahisi, kujiigiliza tu, kuigiliza tu utakuwa yani unasalimu watu wote, unacheka na kila mtu, unachangamka changamka, tayari watu watakuita sista mzuri. Lakini kuwa sista mtakatifu sio rahisi, sio rahisi, ni ngumu kufanya hivyo. Lakini tunayohitaji kanisa hili la leo linahitaji sio masista na mapadri wazuri, linahitaji mapadri na masista watakatifu. Kwa hiyo tujitahidini, ikiwemo mimi najihubiria na wahubiria, tuwe watakatifu. Yesu alipowachagua mitume aliwaambia, zaeni matunda yadumuyo. Sisi tumia fursa yote kupata matunda mazuri, kuzaa matunda mazuri ya waumini watakatifu. Saidia watu wote ulivyoweza kuwasaidia, wasaidieni ili waweze kuwa watakatifu. Ndo matunda yadumuyo. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tumpongeze tena Sister Geraldine. Ninapenda kumaliza waraka wake wa kwanza, tena ni salamu nzuri, sura ya kwanza mstari wa 2. Mungu Baba aliwateua nyinyi kufuatana na kusudi lake, na mmefanywa watakatifu na Roho Mtakatifu, kusafishwa Kwa damu yake. Mungu awabariki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ziweke sala zetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunamweka mikononi mwako Sister Regina. Tunakuomba umjalie moyo safi katika utumishi wake, ili wasichana wengi waweze kujiunga na mashirika ya kitawa. E Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi wa Sister Regina na Sister Selina waliowaleta hapa duniani, uwajalie afya njema ya roho na ya mwili, wazidi kuimarika kiroho na kuwaombea kwa Mungu. Ee Bwana.
Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba uimarishe wito ndani ya kanisa lako, yaani mito ya upadri, watawa wa kike na wa kiume, pia makatekista na huduma nyingine za kitume. E Bwana.
Tuna wote ambao imani yao unaijua wewe peke yako, kisha kuwafungulia mauti ili uwapokee kwako mbinguni, e Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili haya tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo.
Nipende kuzikumbuka.
Njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akisha kuteswa msalabani alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, Ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Rita wa Kashia na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Romano Lola, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa wa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele ya Selina na familia zao. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosea, tushawishi. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na Dhambi, tazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Sala kabla kukomunika.
Kile tulichokutolea kwa ajili yako kwa ushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na